Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na kwanza kabisa ni wa wish Merry Christmas Watanzania wote kwa ujumla, lakini kama ulivyosema awali, kwa jina mimi naitwa Muta Rwakatare, ni kijana wa mwisho wa Mama Bishop marehemu Gertrude Pangalile Rwakatare. Mwaka 2020 ni mwaka ambao ulikuwa kwa upande wetu sisi ni wa majonzi, wa masikitiko, na tumeumizwa sana kuondokewa na mama yetu mzazi Dr. Bishop Gertrude Rwakatare, lakini tukajua hii ni mipango ya Mungu kwamba haina makosa, na neno la Mungu linasema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo tumemshukuru kwa kumpumzisha mama yetu mpendwa, na tuna imani yuko kwenye mikono salama, na tunazidi kumwombea heri ili aweze kupata wepesi maisha aliyokuwa nayo sasa hizi. Na mwaka 2020 kama kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, tuna furaha kubwa kwamba pamoja na kuondokewa na mama yetu, bishop wetu, rafiki yetu mpendwa, lakini tumekuwa tuko pamoja tukishirikiana kuhakikisha kwamba neno la Mungu linahubiriwa ipasavyo, tukishirikiana katika ibada mbalimbali, tukishirikiana katika kueneza Injili na tukishirikiana kuhakikisha kwamba ile legacy ambayo aliiacha Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare itaendelea na kuzidi kuwa mbele. Changamoto zipo mbalimbali ambazo zinatukuta kama kanisa, lakini maombi ndio nguzo kuu na kumtanguliza Mungu ndio tutaweza kuvuka kwenye hali hii ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kikubwa ni waombe tu wananchi kwamba mwaka ulivyokuwa, mwaka ulikuwa una ups and down, ukizingatia tulikuwa na janga kubwa la corona, lakini tukamtanguliza Mungu kupitia Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tumshukuru sana kwa maono yake kwamba Mungu tukimtanguliza kila jambo linawezekana, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Kwa hiyo tulifanya maombi siku tatu, tukahakikisha janga la corona limekwisha, na sasa hizi nyumba za kuabudu watu wanaabudu, watu wanafanya shughuli zao mbalimbali. Kwenye sekta ya michezo tunaona michezo inachezeka mbalimbali. Kwa hiyo na imani kabisa maendeleo yanakuja na kufanya kazi. Ni mwaka ambao ulikuwa ni mfupi kutokana na kwamba kazi zilikuwa zimesimama na shughuli mbalimbali kwa muda takribani wa miezi miwili mitatu, lakini tulivyomtanguliza Mungu tukarudi tena makazini. Na kwa upande wa elimu tulirudi nyuma kwa upande wa elimu, nikiwa kama mdau wa elimu, na imani kwa walio wengi tuliona watoto walikaa nyumbani kwa muda mrefu, na wazazi nadhani waliona ugumu haswa uliokuwa na walimu wetu wanaotulelea watoto wetu. Kwa hiyo niwapongeze sana walimu wetu kwa kukubali kurudi kazini pamoja na wakati mgumu wanaopitia, lakini yote kwa yote ni kutaka kuendeleza nchi yetu kimaendeleo, ifike uchumi wakati kama Mheshimiwa Rais sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba kwa ushirikiano huu, kwa umoja wetu sisi kama Watanzania tuna uwezo wa kuvuka na kufika lengo letu na maadhimio yetu kwa pamoja. Niwaombe Watanzania wote tumtangulize Mungu kwenye kila jambo. Zitakuwepo ups and down ambazo hazikwepeki, lakini na imani kwamba tukishirikiana pamoja na serikali, tukishirikiana na maono ya rais wetu, tukishirikiana na maono ya viongozi mbalimbali, baraza la mawaziri pamoja na viongozi wa ngazi mbalimbali za kiserikali, na imani kabisa kwamba Tanzania hii tuliyokuwepo nayo sasa hizi itakuwa ni Tanzania ya uchumi wa juu, kama Mheshimiwa Rais anavyosema, Tanzania ya viwanda itazidi kuwa na viwanda vya kutosha, Itakuwa na wajasiriamali wa kutosha, itakuwa na mabilionea wa kutosha. Ndio ndoto za Mheshimiwa Rais. Lakini na sisi kama Watanzania tusikae tu tukasubiria cha kupewa. Sisi kama Watanzania tufanye kazi. Asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunafanya kazi kwa kupata maendeleo, sio ya nchi tu, maendeleo hata binafsi yanakuja kwa kufanya kazi. Kwa hiyo tusikae nyumbani tukasema tunasubiria kwamba kitakuja. Kuna mikopo mbalimbali ambayo inatolewa siku hizi, hadi halmashauri kuu zinatoa, hadi halmashauri za manispaa zinatoa mikopo ya 20% kwa walemavu, wakina mama pamoja na vijana. Hizi fursa tuzitumie, tusiziache. Na imani tukizitumia hizi fursa na tukirejesha kwa wakati ili na wengine wapate, nikipata na mwingine akipata, basi itakuwa ni chachu mojawapo ya kuweza kuleta mafanikio ya kijamii, kiuchumi kwa nchi, na vile vile ile azma yetu ya kutaka kufika uchumi wa juu tutakuwa tumeitekeleza kwa namna moja ama nyingine. Niwakaribishe sana siku ya leo, kuna mkesha katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies. Pale tunakesha na kesho kutakuwa na ibada. Kwa hiyo kwa wale waumini wa Kristo wote na wale wasiokuwa na dini mpaka na Waislamu wote tunawakaribisha, kwa sababu ni sikukuu ya wote. Tunamsherehekea Yesu Kristo kuzaliwa kwake, na imani kabisa kwamba hii itakuwa ni moja ya kujiepusha kwanza we mwenyewe na mambo mbalimbali yasiyokuwa na manufaa kijamii, yasiyokuwa na manufaa kimaendeleo. Baada ya kukaa baa, basi njoo kanisa la Mlima wa Moto ufanyiwe maombi, njoo kanisani upate baraka za Mwenyezi Mungu, uamke na sikukuu njema kwa kumuomba Mungu wetu na kumtanguliza Mungu wetu mbele. Watumishi, nadhani kikubwa ni kwamba tunakuja pale kumwabudu Mungu, na imani kwamba kama walivyokuwa na imani na mtumishi ambaye ametangulia mbele za haki, wawe na imani na watumishi ambao wako sasa, na sisi kama vijana wake tuko pamoja na kanisa kuhakikisha ile mwendelezo aliyouacha mama yetu, maono aliyoyaacha mama yetu, vision na mission yake, kuhakikisha kwamba vinakwenda na wakati, na imani kwamba alifikia lengo fulani, na kama sasa hizi labda kutakuwa na mapungufu kidogo, ni kuyumba tu, kwa sababu mwenyewe kuna vitu aliacha mipangilio yake inavyokwenda, lakini kwa sasa hizi labda mipangilio iko kwa taratibu kidogo. Lakini niwaombe tu waumini ambao walikuwepo wanasali kanisa la Mlima wa Moto na ambao bado wanasali kwamba wawe na imani na sisi vijana wake, wawe na imani na watumishi ambao wanahudumu, wawe na imani na Mungu kwa ujumla, ndio tutaweza kurudisha ile hali ambayo iliyokuwepo hapo awali alivyokuwepo askofu wetu mpendwa Dr. Gertrude Pangalile, Mheshimiwa Rwakatare.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.